Habari Mtanzania, bosi wangu na mtu wangu nguvu.
Naitwa Singo Mtambalike, Richie Rich the gentleman number one.
Naitwa Ndumbago Misayo, unaweza ukaniita Tena.
Baba baba from Alabama to Dar es Salaam, you know nigga.
Naitwa Pastor Miamba.
Mimi ni Yvonne Cherry Mona Lisa.
Naitwa Susan Natasha Humba.
Mimi naitwa Kulwa Kikumba, almaarufu kwa jina la Dude.
Naitwa Kate Rupia.
Mimi naitwa Jimmy Mafufu, mtume na nabii.
Ujio umekufikia?
Naitwa Jacob Steven, ni actor na producer kutoka kampuni ya kutengeneza filamu inaitwa Jerusalem. Nimekuwa mwigizaji kwa muda mrefu sana, takriban zaidi ya miaka 20, lakini sasa nimehamia mtaa wa pili, niko Barazani huko.
Barazani Entertainment ni mradi ambao una fursa na una faida jumuishi katika mfumo wake. Kusema kweli, unafaidisha kwanza jamii nzima ya Watanzania, hususan vijana.
Lengo hasa ni kwanza kupanua wigo mkubwa sana wa usambazaji wa kazi za sanaa, lakini pia kuweza kuhakikisha kila aliyehusika basi anapata kile ambacho ni stahiki yake.
Kwa hiyo kitu kimojawapo ambacho kimetufanya tuanzishe mradi huu ama nije na wazo hili ni katika kutafuta majibu ya changamoto tulizonazo.
Habari Tanzania.
Tumetoka mbali mimi na wewe.
Mtu wangu wa nguvu, wewe ndo mnunuzi wa filamu zangu.
Tangu 98 mpaka sasa mmekuwa mkiniunga mkono. Ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo hamjawahi kuniangusha.
Kwanza kabisa napenda nikupe shukrani kwa kunipa ajira, lakini pia kwa kuniwezesha kuwepo mjini.
Nyinyi ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Mlikuwa waaminifu hata vile ambavyo sisi hatukuwa waaminifu kwenu.
Hukuniacha hata pale ninapokosea.
Hata pale ambapo tuliharibu, ulizidi kutupenda tu.
Hilo mnastahili pongezi na mnastahili kushukuriwa.
Lakini tukuhakikishie jambo moja,
kwamba ninarudi nikiwa na ubora wa hali ya juu, katika sauti, uigizaji
picha bora
na ubora wa hadithi zetu.
Hii inakuahidi na wala sitakuangusha.
Lakini si hayo tu.
Sasa nawaletea kitu kilicho bora kabisa,
kwamba hautahangaika
kwenda Kariakoo, sijui kutafuta huko,
wala hutosumbuka kwenda kwenye vibanda umiza
au kwa Zima Library,
wala usikodishi.
Iwe mziki, iwe filamu, iwe za dini,
nitakuletea mpaka hapo Barazani ulipo.
Inaitwa Barazani pia kwa sababu inakuja moja kwa moja nyumbani kwako, na sehemu ya kwanza ambayo inakaribisha mtu yote katika nyumba ni pale barazani.
Asili yetu sisi wa Tanzania, burudani ilikuwa ni barazani.
Na kwa upendeleo maalum sisi kama Barazani, wenzetu watu wenye ulemavu, hii itawafaa zaidi, ni kwa sababu inakuja nyumbani kwako.
Utakuwa unahitaji bidhaa bora, italetwa moja kwa moja kwako, itajenga ajira kwa vijana wa Tanzania moja kwa moja, tunasema direct employment kwa vijana zaidi ya 9800 ambao wapo katika kila kata na kila mtaa nchi nzima.
Fursa, fursa, fursa. Je, wewe ni kijana unayejua kusoma na kuandika? Unamiliki smartphone na unajua kuitumia? Unafahamika zaidi mtaani kwako na unaishi vizuri na watu? Basi changamkia ajira. Unaenda serikali za mtaa au kwa afisa mtendaji uonyeshwe jinsi ya kukutana na sisi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0653 11 4444 ama 0715 9471 44. Acha kuzurura na kujiweka kwenye mazingira hatarishi. Barazani Entertainment ndio habari ya mjini.
Filamu zetu, miziki, matamasha, kaswaida, gospel zitakufikia pale ulipo nyumbani. Kijana atagonga mlango, atakuletea mzigo wako.
Kusini, mashariki, magharibi, kote vijana wameajiriwa, na hawa 9800 watakuwa wanapata faida kuweza kujiendeleza wao na familia zao.
Huu ndio uzuri wa Barazani.
Fursa, fursa, fursa. Unaenda serikali za mtaa au kwa afisa mtendaji uonyeshwe jinsi ya kukutana na sisi.
Tuna vijana sisi tunaita mavenda, ambao kila serikali ya mtaa tunao vijana wetu, na huwa wanakwenda kwenye nyumba zinazowazunguka. So tukisema ujio umekufikia, ina maana kijana wetu amefika kwako.
We hope utaenjoy filamu za Barazani.